Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze na swala la Teachers Professional Board, bodi ya kitaaluma ya walimu. Bodi hii iliwahi kuandaliwa mswada na Chama cha Walimu Tanzania CWT awamu ya nne ya utawala wa awamu ya nne na kuiwasilisha serikalini ili iweze kufanyiwa mchakato wa kuunda chombo hiki. Mpaka sasa chombo hiki hakijaundwa, pamoja na malengo yake mazuri kabisa kusimamia taaluma ya walimu nchi hii pamoja na nidhamu ya walimu wa nchi hii. Kwa mfano, lengo lilivyokuwa zuri la Teachers Professional Board, ikitokea mwalimu wa nchi hii amefanya makosa akafukuzwa kazi, anaendelea kwenda kufundisha shule za private and nobody will ask him or her. Lakini lengo la hii Teachers Professional Board ilikuwa inaandaa leseni pamoja na vyeti vya ualimu, unapewa leseni ya kufundishia. Ukimess up wanakunyang'anya leseni, hautafundisha shule yoyote katika nchi hii. Kwa nimuombe waziri, hiki chombo kiundwe kama zilivyo bodi za taaluma zingine, kiweze kulisaidia taifa hili katika upande wa elimu. Swala la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni swala la ufaulu ambalo kwa kadiri ufaulu wa wanafunzi katika taifa hili kidato cha nne, kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na kamati, nilitarajia wabunge wote wawe yani wote wamesononeka sana juu ya hali hii, na ingekuwa inaruhusu kusimama bungeni kama kwenye msiba kwamba tusimame kidogo kumwombea marehemu, nalo tungesimama kwa swala hili kuiombea elimu nchini. Lakini watu waliposoma ni data tu, wanaziona data tu, sawa tu, walifaulu hawa, sawa tu. Hapana. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna tatizo hapa. Shule binafsi 2016, shule 10 bora zilikuwemo 10 za serikali. 10 tu zilizokuwemo katika 10, asilimia 10. Katika shule 50 kulikuwa na asilimia 6 za serikali. Shule 100 asilimia 11. Mwaka jana bora katika shule bora 10 zilikuwemo za serikali 0. Katika 50 asilimia moja, yani kashule kamoja katika asilimia 1 katika shule 50. Shule 100 zilikuwemo asilimia 6. Maana yake nini? Maana yake elimu ya taifa hili imebebwa na shule binafsi. Shule za serikali hakuna chochote. Yaani tungeondoa private hapa, tungekuwa na wanafunzi 6 mwaka jana walio bora ndani ya 100. Halafu tunashindwa kuisaidia serikali na kuisimamia iboreshe elimu. Hili halikubaliki. Sasa tumewauliza watu wa shule binafsi wanafanyaje? Na ili kitu waziri ungeenda tu mkanong'ona nao. Ninyi mnafanyaje mnapata performance nzuri kama hii? Sisi huku tumekwama, hebu mtusaidie. Siri yao wamesema hivi, kuna motisha ya kutosha kwa walimu. Serikalini hakuna shule za serikali walimu hawana motisha yoyote. Hata madai yao wanayodai hawalipwi kwa wakati. Madaraja hayapandi, hata wanaopandishwa hawarekebishiwi, wanaorekebishiwa hawalipwi arrears. Mnatarajia nini? Wanao walimu wa kutosha. Sisi kila siku hatuna walimu, na tumepiga kelele ndani ya ukumbi huu, walimu hawatoshi mashuleni. Tunaliona jambo la kawaida. Hivi hiki kitu tunakwenda wapi? Tumetoa wa primary wa sekondari, tumepeleka primary. Tumeenda kuongeza frustrations kwa walimu. Haki ya elimu walituambia hivi, asilimia 37 ndio wamebaki na morali wa kufundisha. Hawa 60 na kidogo hawana morali kabisa. Na ualimu sio kitu cha kusema lazima utafundisha tu, haiwezekani. Morali kwanza Itoke moyoni, na kutoka moyoni lazima huo moyo huu umetengenezwa ukubali kufundisha kwa bidii na nguvu zako zote. Sasa lakini hoja nyingine, wao wana kitu wanakiita mfumo imara wa shirikishi wa udhibiti elimu. Mfumo imara, watu wa private. Sisi na mfumo wao imara unawafanya una mkakati wa kukaririsha wanafunzi wanaofanya vibaya ili wasiendelee na makapi. Sasa nataka waziri utakapokuja hapa utuambie ni kwa nini unazuia shule private zisikaririshe. Kwa sababu mimi ni mzazi, nimeamua kupeleka mtoto wangu private, hata angekaririshwa mara 100 naendelea kulipa karo. Serikali inawahusu nini? Mimi niacheni na mtoto wangu nikomae naye mpaka nitakapojiridhisha kwamba viwango vyake vya elimu vimekuwa vizuri. Na hili mwisho wake, Mheshimiwa Mwenyekiti, ndilo linalopelekea tumejiuliza kwa nini serikali na kaugomvi ugomvi na private. Ni wivu tu. Ni wivu tu. Wana performance nzuri, kwa hiyo inaidhalilisha serikali. Kwa lazima wivu uwepo ili na wao ufaulu ushuke, wote mfanane fanane, mwende mnafanana fanana. Na matokeo yake sasa, ufaulu ukiharibika kwenye shule za private, tunaanza kupeleka watoto Uganda, tunaanza kupeleka watoto Kenya, wakati hii biashara ilikuwa imekwisha. Zipo shule hapa zinafanya kama Uganda, kama Kenya, na zaidi ya hapo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nilitaka huu wivu uishe. Serikali achane na wivu, shule za private ziache ziperform, achana wakaririshe mwanafunzi atoke ni the best student. Sisi tunataka wote waende. Subirini mziki utakao kuja wa hii elimu bure. Matokeo ya elimu bure yatakuwa zaidi ya haya, tutashangaana wote. Tumeweka elimu bure, miundombinu imebaki ile ile, hatujajiandaa vizuri. Maana bechi ya kwanza nadhani mwaka kesho au kama mwaka huu ya kidato cha 4 yenye elimu bure. Tutashangaana hapa. Kwa hiyo tusijifiche kwenye kichaka cha elimu bure tukidhani iko bomba. Tuangalie elimu bure inafanana na miundombinu tulionayo, inafanana na tunachoweza kubeba kwenye elimu bure, inaweza kutusaidia zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la walimu wa sayansi. Nimepata taarifa walimu waliosoma masomo ya art wamepelekwa chuo cha Kireru kwenda kujifunza methodology ya kufundisha shule za ufundi. Na naomba nirudie hii, walimu waliosoma masomo ya art baada ya kuona wamezidi kule sekondari, wamewachukua wakaenda kusoma methodology ya kufundisha practical shule za ufundi. Wamekwenda shule ya Iyunga sekondari, wameprove failure kwenye BTP, wameshindwa. Sasa niambieni, hivi mimi nimesoma history, geography, labda HGL, HGK, mimi na methodology ya sayansi wapi na wapi? Nikajifunza namna ya kufundisha kutengeneza gari, namna ya kuoperate viwanda. Hii kiboko. Mheshimiwa Mwenyekiti, somo siri nyingine, masomo ya lugha Kiswahili na Kiingereza Tanzania yanaanza kufundishwa darasa la 3. Hawa shule za private wanaanza chekechea kule, na wakitoka chekechea hawa walioanza la 3 wanakwenda kukutana kwenye mtihani wa darasa la 4. Wale walioanza mwezi
Asante sana.
Bye bye. Bye bye. Bye. No. Bye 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 bye. Bye. Tadam, zawari. Tazama, kiona. Tazama, nyamaza, nyamaza, nyamaza. Nyamaza.
Furahia video bila kukwama. Kuwa Mama Super kwenye mtandao Super pekee Tanzania. Chagua Vodacom sasa.
Yajayo yanafurahisha. Uko.